Unajua Mohamed Doumbia ni miongoni mwa katika wachezaji wote ambao wametambulishwa sasa hivi na Yanga, basi huu ndo usajili bora, na usajili huu unazidiwa na usajili ambao bado hujatambulishwa, lakini huu usajili ambao bado hujatambulishwa naye jina lake linaanziwa na Mohamed.
Wa Mohamed Hussein? Si Mohamed Hussein bwana? Mfungaji goli la pili la Taifa Stars.
Huyu ambao hujatambulishwa naye jina lake linaanziwa na Mohamed.
Mudi.
Kwa hiyo ukiachana na huyu ambaye hajatambulishwa Mohamed, basi wachezaji ambao wametambulishwa, huu ndio usajili bora. Unajua kwenye modern football unahitaji namba 10 kama Mohamed Doumbia. Namba 10 ambayo cha kwanza kabisa haiogopi mpira, cha pili na maamuzi sahihi, cha tatu sio mwoga kufanya maamuzi. Mohamed Doumbia hatujafanikiwa kumuona kwenye mechi za ushindani kwa asilimia kubwa, lakini kwa jinsi ambavyo nimemfuatilia kwenye baadhi ya mechi YouTube, ni aina ya mchezaji ambaye akifika final third anawapa uhuru wale mawinga wake kwenda kushambulia nafasi, kwa sababu ni aina ya kiungo ambaye anaweza kakaa na mpira angalau sekunde 4, 5 hadi 6 kutokana na ubora ambao anao, matumizi sahihi ya nguvu, kupiga pasi, ana uwezo wa kupiga mashuti, na bahati nzuri kwake ndio mchezaji peke yake ambaye akiwa nje ya box anaweza kapiga mashuti ya mita 25 na kwa usahihi zaidi. Ndio nyakati ambazo unahitaji namba 10 kama huyo. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa Yanga wamepata mrisi sahihi wa Stefano Aziz. Of course hatuwezi kuwalinganisha kwa sababu Stefano Aziz ashaweka utawala wake tokea yuko ASEC Mimosas pale Ivory Coast, amekuja Yanga ameweka utawala wake, kuna namna ambavyo tayari jina lake lishakuwa kubwa, lakini kwa aina uchezaji wa Mohamed Doumbia naona kabisa kuna asilimia kubwa ambayo anaweza kaenda kufiti kwenda kuziba pengo la Stefano Aziz, kwa sababu cha kwanza Aziz alikuwa anapiga, Mohamed Doumbia anajua kupiga. Stefano Aziz alikuwa ni bora sana kwenye kupiga zile penetration pass na Mohamed Doumbia naye yuko bora kwenye hilo. Kitu ambacho Mohamed Doumbia anaweza kakizidi kwa Stefano Aziz ni ubora wake wa kufunga magoli ndani ya 18, kwa sababu urefu wake unamsaidia sana. Ni mchezaji ambaye mipira mingi ya juu anaweza kwenda kuiwini. Kwa hiyo kwangu mimi tusubiri ligi ianze, kwa sababu bado hatujamuona. Kuna namna ambavyo mifumo ya Yanga inaweza ikaja kumkataa, lakini naamini kama mifumo ya Yanga ikienda kumkubali, aina ya uchezaji wa Yanga ukienda kuwa bora kwake, mazingira Tanzania kimpenda, basi Yanga watakuwa wamepata mchezaji bora kabisa kwenda kufiti nafasi ya Stefano Aziz.